Mashindano ya kitaaluma ni miongoni mwa mbinu zinazoweza kutumika kuinua uwezo wa udadisi wa wanafunzi wawapo darasani na kufuatilia mambo kwa umakini zaidi. Japo si rasmi, lakini baadhi ya shule ambazo zimekuwa zikishiriki aina hii ya mashindano wanakiri kuuona uwezo wa wanafunzi wao kuwasilisha wanachojifunza darasani na hata nje ya darasa. Shule ya msingi ya Tusiime ni miongoni mwa shule sita zilizoshiriki shindano la hivi karibuni lililopewa jina la Junior Speakers Festival.
Kwa hiyo tunapokuja katika mashindano kama haya ni kwamba mtoto sasa anaenda kuonesha ujuzi katika mazingira halisia. Mfano, tumeshiriki mashindano ya debate ambao ni mdahalo, mtoto anasimama, anajieleza, anajenga hoja. Lakini bado ilikuwepo ujuzi ambao tunaujenga darasani wa spelling bee, ambapo watoto tunawafundisha maneno mbalimbali na namna ya kuyaandika. Sasa kuonesha ujuzi ule, wameingia kwenye shindano sasa ambalo wanahitaji kuyaspell maneno yale kwa kutaja herufi zinazounda maneno yale.
Katika kipengele hicho, Caroline Meso akaonyesha umahiri wake katika kumudu msamiati wa Kiingereza.
For example, an animal like a chipmunk. If you want to spell a chipmunk, you're supposed to pronounce the letters correctly so the judge can hear. So the spelling of chipmunk is C H I P M U N K, chipmunk. I was really proud when in finals there were 10 contestants and 6 of them were from Tusiime Primary School. For those who didn't make it, I'm very sorry, but doesn't mean you have to give up. Just try harder.
Kipengele kilichowapa ushindi wanafunzi hawa ni kile cha maswali ya papo kwa papo ama quiz.
Sasa kipengele hiki unaulizwa maswali mengi, maswali ya ndani ya darasa, maswali ya nje ya darasa, yakiujenga mtoto kuyajua ya ndani na hata ya nje. Kwa hiyo mtoto aliweza kuulizwa maswali ya dunia, niseme dunia katika nyanja za watu, vitu hasa ambavyo vinaijenga dunia.
Maswali mengine yalitoka ambao hayapo kwenye mtaala wetu wa kusoma, walikuwa wanatumia maswali kutoka katika mtaala wa Cambridge, mengine ya NECTA. Kwa hiyo Mungu alitufanikisha na tukashinda. Unauliza, how many years are there in a septennial? Jibu lake hilo swali lilikuwa 700 years. Lakini hata hivyo maswali mengine yalikuwa ndani ya uwezo wetu, kwa hiyo tuliweza kuyajibu kwa usahihi na tukapata pointi nyingi zikatusababishia tushinde.
Ushindi wa wanafunzi kitaaluma unatajwa pia kuwa motisha kubwa kwa mwalimu.
Wengi sana mnafikiria motisha ni pesa, motisha ni vitu ambavyo ni tangible, lakini kiuhalisia motisha nzuri sana kwa mwalimu ni pale mwalimu anapofundisha akaona alichompa mtoto kimeweza kuingia ndani ya kichwa chake na akakitumia. Sasa inaenda sambamba na kujibu maswali ya mitihani yoyote, sio kwamba tu ni kwa sababu ya kusimama na kuwauliza pale wanapokuwa kwenye public speaking. Hapana. Kwa hiyo nitoe wito kwa shule nyingi tuendelee kushiriki, ziwe za serikali ziwe za private, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunakuwa na mashindano ya namna hii, na hata ikiwapendeza tuwe na mashindano ya kata, tuwe na mashindano ya wilaya, tuwe na mashindano ya kimkoa, na hata hasa wale wanafunzi wanaofanya vizuri katika eneo hilo tuweze kuwazawadia na kuwapa motisha ili waweze kuendelea kuwa hamasa kwa wenzao, na hasa hasa na walimu wanaowawezesha kufika hatua hiyo, itakuwa ni sehemu ya motisha kubwa kwao.
Hii ni mbinu muhimu ya kukuza taaluma na watoto kuipenda shule. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.